All right, ladies and gentlemen, kama kawaida, ni kama kawa ama ni kama kawaida?
Kama kawaida.
Uko aje?
Niko poa kabisa.
Umepotea?
Niko kabisa.
You're looking good.
You are the one who's looking good.
Ah, thank you, thank you, thank Huh?
Yes. You look stunning, especially in the black and the leather jacket and the hair. Mwah! Yeah.
Guys, we are back. My name is Salet Atieno, but just Salet. Na wewe?
Onjiri comedian, the cricket, the nkeng pakambura nyathi ng'ato ema pielo komyo wang'e ni ber ber otada sitada chuny nam kikudhe mach ogwe kitolo ikoni rabolo kidhi randele makodol ni kidol ose mana chako.
Amina, amina, amina.
That is my name in short. Yes.
Seriously, Onjiri.
Yeah.
Mbona unafanya hivyo?
Nimefanya?
Unajua vizuri mimi sina nini, mimi sina inajiitaje? Mimi sina intro. Alafu tena wewe unajiintroduce hivyo seriously.
Na si umesema Na si umesema pa Salet.
You want to outshine me? No, you want to outshine me.
Okay, I'm sorry. Sawa basi, I'm Onjiri.
Mbona unataka kuni outshine?
Si ndio sasa nishajiintroduce. I'm Onjiri.
Seriously.
Yes. Ndio nisiku outshine.
That's not fair.
I'm sorry.
Guys, is it really fair?
I'm Onjiri.
Songa huko kwanza.
Okay.
You're too tall.
Sorry.
Uko aje?
Niko poa kabisa. Yes.
Unaona vitu zina trend hapa nje jamani. Right now Oga Obinna is 6.1 million richer out of defamation.
Yes. Out of defamation.
Ehe.
Ai, lakini unajua Nani?
Utakuwa defamed pia tukuleodo.
Mimi watu wananitukana hata nikiwapeleka kwa koti. Hawezi afford hata 10 bob. Watu wananitukana.
Ehe.
Hapana, au labda tumalizane tu na ngumi.
Jamani. Ah, ah, ah. Kwa nini sasa?
Hawawezi. Hata jui lawyer ni nani.
Aje sasa. Okay, Radio Jambo iko na do.
Yes.
So do you think venye Black Cinderella mwenyewe ametokea amesema yeye mwenyewe ni entrepreneur wa nyama mbichi. Sasa labda angoje,
Umesema vizuri. Ati entrepreneur wa nyama mbichi.
labda
Yeye wewe umetoa wapi hiyo?
Yeah, don't worry. Acha hiyo slide. So anasema labda Oga Obinna angoje akipata client mmoja wanalipana hivyo hivyo. Na kuna mwingine alikuwa akisema, this is the comment section club by the way.
Oh, yes.
Mwingine anasema eti mbona Oga Obinna mwenyewe asikuwe tu customer. Akuange tu akienda moja hiyo ni 30K imeenda hivyo. Wewe mwenyewe what do you think about that?
Acha nikuulize, unakuwa customer ya mtu anakutukana. How will you, hata kama unajaribu.
Huwezi.
Mnatukanana na mkuwe customer na customer, unajua kitu mtu anafaa kukula, unafaa kule kama uko na roho safi.
Huwezi.
Na mmesikizana.
Hapana, si at least hapo sasa roho yako itakuwa safi.
Aha. Roho yako itakuwa wapi safi? Roho ikuwe safi na masinga nimekataa kusimama. Juu mtu anakutukana.
Wewe huwezi sema eti machine gun itakataa kusimama.
Itakataa kusimama.
Wapi?
Mtu amekutukana.
Hebu nikuulize, wanawake wangapi wanatusingi mabwana zao hapa nje na bado machine gun inaamka?
Na ngoja kwanza, acha nikuulize. Black Cinderella ni 30,000?
30.
Eh, hiyo ni too expensive ya.
Too expensive aje?
Ako sure anapata clients wa 30,000.
Guys, is 30,000 too much for you? Seriously. If you are a serious customer, 30K ni nini?
Ah, no. Hiyo ni uongo. Sabina Joy 200. Imeanza uende ulipe.
Ndio maana mnaambiwanga go for what you afford.
Ah, ah.
Using'ang'ane kwa kitu yenye huwezi afford.
30,000 hiyo ni Sabina Joy watu wangapi? Watu 200, 200, 200 umewapanga hivi.
30. Seriously.
Yes.
What guy?
Mtu mmoja 30,000.
Hapana, hapana. I'm a girl's girl and I can tell you 30,000 it's too low.
Yes.
Because considering the fact that amefanya BBL, huyu dem amefanya liposuction, huyu dem okay, she's a brand. Like ametengeneza brand.
Hata ukitengeneza brand, acha nikwambie.
Wewe unadhani kutengeneza brand imemtake how long?
Destination ni ile ile. Yawa, ametaka kutengeneza utakuwa unakula brand.
But okay, the experience is different. Ebu let me ask you.
Yes.
Kuna difference?
Hakuna difference at 30,000. Wanaume pia nyinyi hebu niambieni hapo 30,000.
Onjiri. Na si juzi si ndio ulisema wewe ni vajo.
Yeah, mimi ni vajo.
Na alafu umejuaje eti hizo vitu hazina difference?
Sijasema sina difference. Si wanawake tu ni same. Si watu wameumbwa na Mungu.
What? Guys, si atuambie ametest wangapi ndio akuja kusema eti ni same. There is no way you can say eti ni same na
Ah, ah.
ujajaribu.
By the way, guys, I'm a virgin.
A father of five.
Five wagani? Five wagani wewe? Usifanye watoto waanze kunitafuta tu hapa kwa estate, watu wanakuja tu na watoto.
Guys, if you know this is your dad, come Kuja, kuja. Mimi ndakusupport because I know. It's for a fact. This is Father Abraham.
No, never. Wewe.
Back to our story.
Yes.
30K. Fan anasema mbona Obinna asikue?
Mimi nakwambia hapo kwa hiyo story yote, Obinna concentrate na kina Massawe Japani na Radio Africa. Hao ndo wanaweza afford kumlipa. Black Cinderella, wachana na Black Cinderella.
Na sasa surely, okay, Massawe Japani yeye ni radio presenter.
Yes.
Okay, shida yake ni gani hapo?
Shida yake ni kuhost nani, anaitwa nani?
Black Cinderella.
Kuhost Black Cinderella. Kwa sababu media ethics zinasema vizuri sana. Mtu akikuja kwako, lazima kwanza usubstantiate. Ucall Oga Obinna, umuulize huyu mtu anasema hivi na hivi. Wewe kwa hii story unasema aje? Una understand?
But in this case it was live on air.
Yeah.
Sasa kitu ishaenda on air, seriously. Wao wenyewe wangeblock aje?
No. Kabla kitu iende live on air, hata kama iko recorded live, producer yuko, kuna mtu anaangalia, kuna editor hapo, anafaa anaangalia ni content gani inatoka kwa hii station.
It was recorded live.
You understand?
Lakini hebu nikuulize, hiyo time yenye wako live on air, hawakuwa na time ya kupigia Obinna yenye wataanza kumwambia, "Hey bro, iko hivi"?
Yes. No. You are doing an interview on someone. You understand? You have to call kwa sababu unajua interview yako. Kwani interview ni kitu inakuja tu out of nowhere? First and foremost, umecall Black Cinderella kwa nini? Umemcall kwa sababu anafanya nini? Anaongea kuhusu Oga Obinna. Una understand? And accusations and allegations ambazo anapeana, those things are very serious.
Alikuwa na allegations.
Hizo ni vitu zinaua career. They are very threatening. Una understand? Kwa sababu there are some things ukisema tu hivi kwa mwanaume, watu wakisema tu umefanya.
Ni hivyo.
Trust me, brands zinakuacha, nini zinakuacha. In fact, ame lose more hata kushinda hii 6 million. In fact, sahii anafaa alipwe 60 million. In my thinking. Huwezi tu toka hapa tu unaenda kuharibia mtu jina. Unajua mtu anatengeneza brand. Do you know how much and how long it takes for someone to build a brand?
I know, I know. It takes
Yes? It takes a lot. You understand? And then mtu anatoka tu from nowhere kwa sababu anataka kutrend, anatafuta jina yako na anatrend nayo. Na they don't care about your family, they don't care about you, they don't care about other people.
That's so bad.
Tuko na mapastors, they are our friends. Ukuje useme hapo Njeri sio amefanya nini? Una understand?
Guys. Huyu ako side ya Oga Obinna sana, but anyway, we do understand. We do understand.
You don't understand.
Lakini utasemaje 60 ikuwe 60 million?
Ikuwe 60 million. Yes, huyo Black Cinderella alale 30,000 30,000, atalala na watu wangapi ndio afikishe 60 million? In fact, hata 30,000 I think is too overrated. Ni 3,000 ameongeza tu zero ya bure. 30,000.
Don't be a hater.
Nani?
Don't be a hater. Don't be a hater.
Alipe 30,000.
Sasa surely 30,000.
Yeah.
Okay, unadhani hii duration itatake how long kabla alipe? Amalize.
Mimi nimeshajaribu kupiga hesabu ya wanaume nataka kulala nao. Na watafute na wapate na alale nao na wapatie 6 million.
Alafu saa hizo ndio labda kale ka spirit ka huwa kanakataa kabisa. Sasa customers hawakuji, wewe uko hapo, deni zinakuangalia, ata auctioniwa, ata auctioniwa nini sasa?
Mwili yake aende basi.
Guys.
Watu wana auction biashara. Sasa Obinna anafungua mahali, Black Cinderella achukuliwa anapelekwa hapo. Sasa ni Obinna ndo ana collect pesa. Watu wanaingia, unalipa kwa mlango.
Hapana. Oi.
Unaingia unapata Black Cinderella ndani. Unamaliza na yeye unatoka.
Lakini inawekwa kwa billboard.
Next, yes, inawekwa kwa billboard. So inakuwa ni Obinna ndo ana collect pesa pale kwa mlango. Ingia maliza na Black Cinderella, lipa toka. Ingia maliza na Black Cinderella.
Wewe. Guys, guys.
Mpaka ifike 6 million, alafu Obinna anakuja anambia Black Cinderella, now you can go.
You can go Hey.
with your business.
Hapana, uongo. Okay, me I'd love to hear from both parties. Nisikie venye Oga Obinna, jamani, I know you're now a happy man, fully content. You're feeling okay saizi. But jamani, how are you feeling about this win? Because I'm happy for you. Defamation si poa. We normally feel bad hata kukuwa trolled hapa online, you know? So we do understand. But sasa the big question is, will they manage to pay the 6.1 million?
Mimi nakwambia hapo najua ni Radio Africa italipa yote.
Radio Jambo.
Radio Jambo. Ni Radio Jambo? Oh, pole. Radio Jambo ndio italipa hiyo kitu yote. Yeah, hapo juu niko sure Black Cinderella atailipa. Si nimekwambia unless tu Obinna venye nimesema amshike amfungie mahali.
Ukikujiwa hapa, si tutakuja tu Kukuletea kanini.
Nakujua ya nini?
Ukikula githeri.
Sijadefame mtu. Sijadefame mtu mimi.
Wewe unasema Black Cinderella afanye nini?
Na hivyo ndo Obinna anaweza collect pesa yake, hiyo ni kweli. Amfungie tu kwa nyumba. Yeye ana collect pesa nje, watu wanaingia. Mpaka ifike 6 million.
Hapana, that's not nice. So guys, what do you think about all this? Do you think they will manage to pay ama vitu ziende aje? Ama Oga Obinna anafaa kukuwa that good person and just aiache tu iende tu hivyo? Ama what do you think? 'Cause defamatory content ziko hapa nje each and every day, each and every time. Mtu anaamka anaamua tu, wacha tu niongelelee nani alifanya, and you don't have solid evidence. I don't know what you think about this. Comment hapo chini and remember to like, subscribe and share this content. Bye. This is the Comment Section Club. Bye.